Na namna ambavyo hizi timu zinapokwenda, unaona Simba wana progress kwenda juu, Yanga wana fall down, kwa sababu work rate ya Yanga ndani ya dakika 45 za mchezo za kwanza inakuwa iko vizuri, dakika 45 za pili unaona Yanga wanakuwa down kwa sababu baadhi ya wachezaji wamecheza misimu mingi wameshachoka, lakini Simba unaona wanakuwa work rate inaongezeka kwa sababu wana backup nyingi za wachezaji. Kwa hiyo kuelekea msimu unaokuja, kama Yanga watafanya usajili mzuri tena kufanya backup ya wachezaji kama wakina Mudathiru Yahaya ambao wanaonekana wanachoka mapema, itakuwa ni jambo zuri sana kwa sababu Simba pia unaonekana kuimarika, na kama Yanga watakuwa hivi, nadhani mentality ya Simba katika engo ya ushindi imekuwa kwa asilimia kubwa sana. Nadhani mechi inayokuja tarehe 3 Yanga wanaweza wakafungwa tena kama wasipokuwa makini. So tunasema kwamba Yanga wanapaswa kujipanga na hii mechi inayokuja tarehe 3 kwa sababu kipigo ambacho wamekuwa wamechezea katika mechi ya fainali ya Zanzibar ni kipigo ambacho kinaweka kwenye low mentality ya ushindi, na Simba watakuwa kwenye high mentality ya ushindi pia. So niko na mwanangu hapa ni mshikaji wa Yanga. Namna ambavyo Yanga wako down, ile speed reaction katika mchezo nyakati zote mbili, kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, unaweza kuzungumzia vipi hasa dakika za 30 za nyongeza baada ya dakika 90 kuisha, ambapo iliwafikisha katika dakika 120 walionekana Yanga kuwa chini, alafu Simba wakawa wako kama wanautaka mpira muda wote. Maoni yako ni yapi katika hili? Unajua ni mtu wa Yanga.
Of course mimi ni mshabiki wa Yanga, tunazungumza ule ukweli.
Ongea kwa nguvu maana
Kiukweli kocha wetu alituvunja kabisa moyo kwa sababu kikosi alichoenda nacho kilikuwa kifai kuanza nacho, kwa sababu alimweka mtu kama vile Duke Abuya nje, akaanza na Damaro. Damaro siku zote ni mchezaji ambaye yeye ana focus na kufanyaje na kucheza na kupokonya mipira, anakuwa anacheza faulo nyingi, umeona? Kwa hiyo kimsingi alitugharimu kocha wetu sisi, umeona? Hakupaswa kumwanzisha nani? Mohamed Damaro. Alipaswa kumwanzisha Duke Abuya akacheza bezi ya chini sambamba na nani? Na Mudathir Yahya. Basi pale tungeona tungecheza vizuri na tungepata ushindi.
Kocha wa Yanga msimu huu unamuona akiumaliza salama na akiendelea na msimu mwingine au?
Of course kutokana na muda uliobaki atamaliza salama, lakini si hakuna sababu ya kumuongeza ya kuendelea kuwa naye msimu mwingine. Inataka tupate kocha mpya ambaye tunaweza tukaanza naye kwenye msimu, nawe kocha mzuri, basi tutazidi kufanya vizuri kama kawaida yetu.
Pacome Zouzoua ananyoshewa kidole kwamba ni mchezaji ambaye anachelewesha ushindi wa Yanga, namna ambavyo ana drive mpira muda mrefu katika eneo kubwa la uwanja. Kanyoshewa kidole na watu wengi sana kwamba yeye inawezekana ni wachezaji ambao wamechelewesha Yanga asipate ushindi. Unamzungumziaje Pacome?
Pacome Zouzoua kama kawaida ni kiungo mzuri sana. Mchezaji mzuri, lakini jana alitufelisha pale endapo anapotakiwa release mpira fast, yani anaendelea kukumbatia mpira. Ile ndio kwa sababu ambayo iliyosababisha Pacome afanya tucheleweshe ushindi. Kwa hiyo tunamuomba Pacome mechi inayokuja tarehe 3 ajitahidi anapopata mpira asipende kukaa na mpira sana. Anapopata mpira angalie wapi kuna nafasi, arelease mpira, tuende tukapata magoli basi.
Refa wa jana unamzungumziaje kwa namna ambavyo alivyochezesha?
Refa alichezesha vizuri, ila mimi alichoniuzi ni kitu kimoja. Mimi ni mshabiki wa Yanga. Kiukweli alikosea sana. Kwa sababu maana sheria ya 12 za mpira, 17 za mpira, lazima sheria zifuatwe.
17.
Mohamed Damaro kacheza faulo zaidi ya faulo 3 akupewa kadi. Hiyo ilikuwa ni kosa. Kagoma kacheza rafu akupewa kadi, ile ilikuwa ni kosa. Kwa hiyo kwenye kosa alikuwa anatakiwa adhibu, kwenye usawa hivyo.
Kwa maoni yako kocha kazingua?
Kiuhalisia refa kazingua kwa sababu mtu anacheza rafu anatakiwa apewe kadi, ndio kisheria. Mohamed Damaro hakupaswa kumaliza ule mchezo, alipaswa apewe kadi nyekundu kwa sababu alikuwa anakwenda straight kwenye mguu wa mtu, alikuwa anahatarisha maisha ya mchezaji mwingine.
Bana street tupo mtaani hapa tukijadili michezo kwa asilimia kubwa, na especially mechi ya jana, namna ambavyo ilienda dabi ya Kariakoo, mechi ambayo imepigwa katika uwanja wa New Amaan Complex mjini Zanzibar.
Mgeukie jamaa nyuma.
Ndivyo ambavyo imekuwa. Refari wa mchezo anaonekana kunyoshewa kidole na watu wengi kwamba amechezesha vizuri, lakini baadhi ya watu wanasema kwamba amechezesha vibaya. Namna ambavyo amezikumbatia kadi za njano. Ametoa kadi ya njano moja tu kwa Prince Dube ambao tena yeye kamlazimisha atoe baada ya kuonekana kama vile kakosa nidhamu, lakini alikuwa hana sababu ya kutoa kadi kwa Prince Dube. Bana, this is Top Media tukishirikiana na Sechi Media, tupo mtaani tunafanya shows kuhusisha michezo kwa asilimia kubwa. Popote ambapo utakutana nao mchongo, unaweza uka comment either ni kwa Instagram, TikTok, YouTube, wherever. Mimi naitwa Bilo, big shout kwa mwanangu anaitwa Dickson nyuma ya kamera amechapa picha kali. Tumewaka. Mwanangu anaitwa Chomba aka JR tuko naye, lakini pia tuko na Bigi hapa. Anaweza akatoa lolote katika mechi ya jana, tukasikia maoni yake. Bigi, tumeona mechi ya jana dabi ya Kariakoo. Unadhani unaweza kuongea lipi katika